Wallahi una umuhimu sana. Sitozungumza athari nyingi, lakini kwa vile mimi ni mjukuu wa Mwalimu Jamadari, athari zote zanihusu. Nitazungumza athari mbili kwa siku ya leo, na nitaomba maneno yangu haya yatiliwe umanani zaidi, kwa sababu ya yale mlioyasikia kwa bwana mmoja hapa asema huyu Mzimle twamwona mpaka mapangoni. Shafahamu ni jambo ambalo watu saa ingine hawaelewi sisi nani, twatoka wapi na tunatakiwa tuwe vipi, kwa sababu ya asili ya hii culture yetu au tamaduni yetu yahusiana zaidi na neno la Mzimle. Wewe ukiwa Mkilindini, Mtangana, Mchangamwe au yoyote Mswahili, huu Mzimle wakuhusu. Wakuhusu kivipi? Wakuhusu kwa sababu kuna neno mimi huwa nasema, mimi ni Mzimle, mamangu amenilea, amenizaa ni Mzimle. Watu waliniuliza kwa nini wewe wajiita Mzimle? Nikamwambia kwa sababu sisi tuna mila na tamaduni zetu, na ndizo tulizoleleka nazo tumboni mpaka tukaleleka nazo tukiwa twakulia na mpaka tutakufia nazo. Ila tu kwa maono ya watu wengine watadhani pengine haya si mambo ya kisawasawa au pengine ni ushirikina. Nikawaeleza ushirikina ni nini na tamaduni ni nini. Tamaduni ni athari, ni jambo ambalo mtu utamkuta nalo na litabakia hata akiondoka, kizazi kitachukua. Leo mimi ni mjukuu wa Mwalimu Jamadari. Mimi kwetu tamaduni yetu ni utwabibu, udaktari wa tiba za kiasili. Kwa miaka mingi serikali imesema ni nini? Ni ushirikina au ni uchawi. Nikaenda mbio kupitia shirika hili la NATHEPA kutengeza sheria pamoja na Wizara ya Culture. Leo utabibu umewekwa ni udaktari. Kenya nzima tumetengeza sheria sasa. Ni udaktari ambao ni namba moja, si udaktari wa kubuniwa. Huwa nasema huu ni udaktari wa mtu kuzaliwa. Kwa mfano, katika kikao tulichokiendelesha sisi pamoja na wabunge wa kitaifa waliotumwa kuja kuchukua maneno kwenye kamati ya madaktari, waliuliza hii tamaduni ya tiba za kiasili si uchawi? Kamwambia si uchawi, ni udaktari. Sasa mimi nitanufaika vipi ili niweze kuthibitika au kuthibitishia kwa hii ni tiba? Na pia kwa hapo lipo wasumbuliwa na gonjwa gani? Na nikamtolea dawa saa ile ile akasema nimepoa. Jengine naiomba National Museums of Kenya itutilie umuhimu wa athari zetu mbili. Athari ya kwanza ni hii ambayo Chairman Bwana ameisema. Ukienda Zanzibar kuna jumba la Mswahili ndani ya museum. Hapa kwetu pia tuwe na jumba la miji lenye Uswahili wote. Pili, hizi athari ambazo za utabibu. Mapangoni mimi siendi kule kuangalia kiza au kuangalia vitu ambavyo vyakutisha. Kule kuna asili ya tiba zetu ambazo sisi huwa twazishughulikia, zingine za mtu binafsi, zingine za kimataifa au kitaifa. Huenda zingine tukafanya mambo ya kiasili yenye kusababisha nchi kuwa kwenye amani. Tukaomba ikiwa kuna janga lolote laja lizuiwe. Nimeandika barua nyingi sana kwenye faili ambazo nilikuwa nikizihusisha museum kwa zifanyie gazeti ile. Iwe World Gazette kama ilivyokuwa zamani. Na kuna mapu ya Mombasa ambayo ilikuwa zamani ni imegazeti kwa huu mji mzima uitwa Mzimle, pamoja na hii bahari yake ambayo ni hii mapu ina umuhimu sana kwa watu wa asili na Waswahili wa Mombasa. Hapa utaona ili eneo ambalo ni Mama Ngina ni jina la barabara tu, lakini mji wenyewe ni Mzimle. Sio hapa ni mji Mzimle, na una rasi 14 za Mzimle, umezunguka hii aina yote. Kila mahali kuna athari, kuna vitu ambavyo vinasababisha baada ya kula mtu kwa hai. Pili ni kulinda afya ya mtu, uzima wake. Chini kuna ras. Ras ndio sehemu hiyo iliyotajwa ya mapambo, ambayo ni sehemu ya mambo ya kitamaduni ya kiasili yenye kufaa kuhifadhiwa na museum, ziwe gazeti na zina umuhimu sana kwa jamii ya Mswahili.
Sawa sawa, Mzimle, sawa. Nafikiria tutakupatia siku ile ya sherehe zetu, tutakupatia muda
Kuwe na siku ya tiba ya utushirikishe, tuuze dawa zetu kwa nini?
kabisa kabisa.
Asante. Asante.
Tutakukamilisha. Tupigeni makofi. Karamanda, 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 Senyorita.